Crazy Rocket now available on PMBet.
Nasikia ukija Mwanza unasema Yanga yake.
Yani Yanga yake. Yani hapa ni mambo ni moto.
Mambo ya hatari.
Yani mambo ni fire. Watu hawana, yani hawana cha kupoteza.
Hawana cha kupoteza.
Yani Yanga haina baya.
Licha kwamba mnakutana timu yenye ugumu kidogo.
Ya yeye kama mgumu, sisi tutamtia oil atalainika.
Mnamtia grisi.
Tunamtia grisi atalainika.
Mnalainisha.
Yani si ni kulainisha, chuma kinapita chenyewe.
Wewe. Mchezaji gani ambaye unatamani kumuona leo?
Mi wachezaji wote wa Yanga ni wachezaji wangu wote, natamani kuwaona.
Kuna yule unasema mimi namkubali huyu.
Jamani, Israel Mwenda huyu mtoto anataka aiweze Yanga.
Wewe anakukosha.
Yaani ni hatari.
Anakukosha.
Mtoto anamwaga maji tu watu wanaoga. Mtoto anamwaga maji watu wanaoga.
Wow.
Yaani ni hatari.
Hatari.
Yaani hatari sana.
Kazi yake lakini unaiona?
Kazi yake sio kazi mbovu. Mtoto ana kazi nzuri, yani Yanga anaiweza.
Tukikuwekea yule na Shomari Kapombe unaondoka na nani?
Anaondoka na zile ya mwezi.
Wewe Israel Mwenda Mura Kapombe anamfunika tena anamzika kabisa.
Nika.
Tena anamzika kabisa.
Shomari huyu huyu wa Simba.
Tena anamzika kabisa.
Acha wewe.
Shomari Kapombe anatoa assist, Kijili anafunga. Sisi hatuna wasiwasi.
Makosa madogo madogo.
Yeah, ndio makosa madogo madogo. Shomari Kapombe kazi yake ni kumpa Kijili, Kijili anaweka kwenye kamba, watu wanaanika nyavu, point 3 zimeenda.
Kwani shoga yangu umetokea wapi?
Mimi nimetokea Mwanza Mkuyuni.
Mkuyuni. Nikajua utapiga uzi wa Pamba Jiji leo.
Yani Pamba, mimi ni Pamba. Siku akiwa anacheza na wale FC Mbeleko wale.
Nakuwa pamba. Kuwa na pamba.
Mbeleko kina nani wale?
Wale wanawaita sasa hivi tunawaita mayai, yani ukiwa unacheza na yale mayai uwe makini sana, maana muda wowote linaweza likadondoka na likapasuka.
Mayai ya kubebwa.
Kwa maana hiyo sasa ukigusa tu mtu anaogopa filimbi.
Linapasuka.
Kwa hiyo wewe huwezi kushabikia hiyo.
Yani siwezi kabisa. Siku akiwa anacheza na wale niko Pamba.
Hata ukipigwa viboko.
Yani acha kupigwa viboko, hata nishikiwe sime ya Otman Bey siwezi nikabadilika.
Wewe. Tarehe 8 kinawaka lakini.
Tarehe 8 kinawaka na tunakiwasha kweli kweli kwa
Kwa Simba huyu
Tena tumeona
Simba huyu huyu.
amejeruhiwa na hasira.
Simba huyu huyu anayekaa mjini.
hawezi.
Amejeruhiwa lakini huoni kama ni hatari kwa upande wenu?
Akija Simba wa msituni nitamuogopa, lakini anayekaa mjini tunakula naye kwenye sahani. Mbona kinatawaka?
Hawatishi.
Yani hatutishi.
Mbona kuna naniliu pale Elie Mpanzu.
Yani kama
Huyu hana
Eli
Umeona moto unauwasha lakini?
chake pale. Pale hana chake.
Mpanzu siku akikutana pale na wale wanaume atakuwa mpanzi.
Mpanzi.
Atakuwa mpanzi. Unamjua yule mdudu mpanzi? Anafanana na senene wa Bukoba, basi atakuwa senene.
Wanamula.
Atakaangwa, atatiwa chumvi na ataliwa.
Ataliwa. Ataliwa.
Mtamla.
Ataliwa.
Sawa, leo goli ngapi?
Kama sita hivyo akiingia kwenye mfumo.
Kwa sababu huyu ni ndugu yetu, ni
Tutamhurumia.
Ndugu yenu.
mdogo wetu. Ni ndugu yetu.
Kumbe huyu mdogo wenu.
Huyu ni mdogo wetu.
Na yule wa kule Singida.
Huyu amekuja leo tu.
Na yule wa kule yule.
Huyu amekuja leo tu.
Yule wa kule naye ndugu yenu.
Yaani sio kwa ndugu yetu kwa kuhisi hivi, ni ndugu yetu amekuja leo, sasa bado mdogo, kwa nini tumwadhibu viboko vikubwa kwenye ligi?
Kwenye ligi unamaanisha?
Kwa hiyo huyu Yesu siku yetu hata tukimpiga 2-1 tukachukua point 3 tusimwachie na maumivu sana, ila pesa tumempa basi.
Bwana, shukrani sana.
Nguvu tunaisubiria tarehe 8.